Asifiwe. Kwa sababu inasema ya kwamba inuka uangaze, maana nuru yako imekukujia, na nuru yetu ni Kristo Yesu. Amezaliwa.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia, Baba ninakushukuru. Kwani uhai Mungu, wewe umenipe.
CAF Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina punde tu zinapojiri.
Amezaliwa ndani yako. Hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu ukiniona hivi amezaliwa ndani yangu. Nafurahi kwa sababu ninajua ninaingia mwaka mpya nikiwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyezaliwa, Biblia inatuambia kwamba aliye na Mungu ataruka kama ndama aliyenyonya titi la mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile Yesu anazaliwa, wachako tu azaliwe raundi hii tofauti kidogo. Azaliwe na baraka ndani yetu. Azaliwe na amani ndani yetu. Azaliwe tuinuliwe kama kanisa. Azaliwe unapoenda kazini Januari uone baraka za Mungu. Unapobaki nyumbani ukipiga simu nyumbani kuna baraka kule.
Amina.
Ukitembea umezingirwa na mtoto mdogo aliyezaliwa. Mungu atubariki sana.
Amina.
Niko mzima Luteni Peter Malongo Ndeda, nashukuru Mungu. Nafurahi nikiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona mmeng'ara ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuwa na nguvu ndani ya Yesu. Anayetupatia uzima, mtu anayekupatia uzima si rahisi. Shikilia Yesu wako kabisa. Mshike na nguvu na hata kuacha kamwe. Kwa hivyo nataka nishukuru siku hii ya leo. Karibuni sana kwa ibada yetu ya siku hii ya leo. Karibuni sana, tuendelee kusherehekea siku ambayo mtoto amezaliwa.
Hakuna aliye kama wewe, nguvu zako zinabamba kwa mataifa.
Najua kwamba Mungu atatubariki. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
We trust in you, we believe in you, everything in you. Hakuna aliye kama wewe, nguvu zako zinabamba kwa mataifa yote. We trust in you, we believe in you, everything in you. Narabuka naja kwako mchana jioni, tatizo kwako sina ila ombi muhimu, kwani ulotendea mimi ni mengi mno, siwezi kusahau, siwezi kusahau. Baba Mungu umenilinda mimi, kwa uwepo wako mimi ningali hai. Ni mengi umenitendea, umenifanyia na ungali wanyunyiza. Ni kwa nini uteseke ndugu, uhangaike dada, uzunguke mami? Jibu tabibu Yesu yupo, mtetezi wako anakujali. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya.
Ebeneza Mungu wangu, umenitoa mbali sana kwa minyororo ya shetani, pia mauti naye dhambi. Mungu wangu nitakusifu, asubuhi nitakusifu, na mchana nitakusifu, kila wakati nitakusifu. Kwa uzinzi umenitoa, kwa ulafi umenitoa, kwa uchawi umenitoa. Wewe ndiwe Mungu wangu, kwa tamaa umenitoa, kwa umbea umenitoa, kwa unafiki umenitoa, nami sasa niko huru.
Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya.
Wokovu nimepata, msamaha nimepata, na amani nimepata, uponyaji nimepata, upendo nimepata, na ushindi nimepata, ukweli nimepata, na umoja nimepata, upako nimepata, uzima nimepata, uwezo nimepata, naye nguvu nimepata.
Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya.
Baba,
Huru jutu ni wewe, Mwokozi ni nani basi kasi wewe, alotufia dhambi zetu mauti, ili mimi na wewe tupate kuona mbele, kiinje na kindani, anatujali, hakuna ajali, basi acha kujali. Ya. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya. Umenisevu malai, umenipa uhai, umenifanya kiumbe kipya.
I say jamaa, ndio tumegundua kuwa Yesu Christ ndio switi anayebamba bamba kula ngoma. Yeah. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Waruma Yesu kecha musibala sino, kafa khumsalaba kachukha kamafuki, mambi fwesi kakhurusia musilima mala lelo niye akhukhosela oli etala khwenya khubona ebweni sakhukwa ata niye khutila mundu loli enjeko khulekhe bwifwi mala khulekhe liloko khuwambe bangali mala khusome likhuwa. Niye switi Yesu, niye switi, niye switi, switi, niye switi Yesu, niye switi, niye switi, switi, niye switi Yesu, niye switi, niye switi, switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Jesus is the name that is still on the game. For if it will stand to become very fame. Today be tomorrow shall never be ashamed. And together in he we shall avoid that blame. Lift your hands and give deep praise. Let your life in whoever raise. Day and night his name people says, for the only one the all people read every day. To devil never go, 'cause he's a liar. If you try get a go. My you wanna meet fire to the ways of the Lord. Develop your desire day and night. Remain to Messiah, 'cause ukimuacha yeah utapatwa na disaster, lakini ukimpata utapata pia pasta. Maisha yako mami yatakuwa very faster, na pia utakuwa umetoroka disaster. Ni Yesu iti, Yesu ni Yesu iti, ni Yesu iti, sweetie, ni Yesu iti, Yesu ni Yesu iti, ni Yesu iti, sweetie, ni Yesu iti, Yesu ni Yesu iti, ni Yesu iti, sweetie. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Unatupenda, unatujali kweli Baba, wewe ni switi na ubadiliki, unabariki, unabariki mioyo zetu. Upendo wako Lord ni moto sana, hey, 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 ni moto sana. Upendo wako Lord ni moto sana, hey, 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 ni moto sana. Wewe ni switi, unapenda maskini, wewe ni switi, unapenda matajiri, wewe ni switi, upendo wako wa ajabu, hey. Hey, wewe ni switi, upendo wako wa ajabu. Wewe ni switi, unapenda maskini, wewe ni switi, unapenda matajiri, wewe ni switi, upendo wako wa ajabu, upendo wako wa ajabu.
Sweetie, Papa kusi lokotoma kuju ei jiji mijo. Sweetie, Idwe kere icoliasi kakwap, ebalasi ebe ijo sweetie. Imojoŋa kere itagitagitos, ebalasi ebe ijo sweetie. Lukatumunak ekerete kakwap, ebalasi ebe ijo sweetie. Oŋo dadike eruko kakwap, abala ebe ijo sweetie.
Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe sweetie. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe sweetie. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe sweetie. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe sweetie. Aye, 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 Yesu, aye, aye, sweetie, awo, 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 oh Lord, awo, awo, sweetie, aye, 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 Yesu, aye, aye, sweetie, awo, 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 oh Lord, awo, awo, sweetie, aye, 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 Yesu, aye, aye, sweetie. Nimerealize kuwa Yesu maishani yeye ndiyo sweetie.
Mioyo yetu. Hajazaliwa tu ili tu tusherehekee, tufurahie siku, bali azaliwe tuone mabadiliko ndani ya mioyo yetu, tuone mabadiliko ndani ya jamii zetu, na pia tena tuone mabadiliko mahali ambapo tunafanya kazi. Unapoanza Januari uone utofauti sana. Unapoanza hata kama ni masomo uone utofauti. Unapoanza shughuli zako uanze ukiwa kama chombo kipya, mtu mpya aliyozaliwa ndani yako, jambo jipya lililozaliwa ndani yako. Usiruhusu kuanza pasipo Yesu ambaye amezaliwa. Amezaliwa tukaweze kubarikiwa. Amezaliwa tukaanze mwezi ama mwaka tukiwa katika nguvu mpya, tukiwa katika na upya usafi. Meaning that mtoto usimuone kama vile ulivyomuona 2025. Usijione kama jinsi ulivyojiona mwaka huu ambayo tunataka kuiacha. Usijione kama jinsi watu wanavyokuona. Watu wakuone tofauti kwa sababu umejiona tofauti. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati utajiweka katika kiwango hicho, hata mimi nitakuona hivyo. Ukijiweka katika kiwango kilichobarikiwa, mimi nitashuhudia nikisema ya kwamba umebarikiwa. Ukijiweka katika kiwango cha chini, tutajua ya kwamba hakika wewe umejikubali pale. Lakini aliye namuona ndani yake anayo ushuhuda, na ushuhuda ni kushuhudia ya Kristo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuzaliwa kwa Yesu ina manufaa sana kwa mimi na wewe. Mtoto aliyezaliwa si kama mtoto wa kawaida, si kama mtoto yule ambaye amezaliwa kuanzia Januari, lakini mtoto aliyezaliwa ni mtoto ambaye tunaita covenantal child, mtoto ambaye alikuwa ni agano, ambapo Yeremia akasema the new covenant, agano jipya itaandikwa kwenye mioyo yao wanadamu, si agano iliyovunjika wakati ambapo ya wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Lakini Yeremia akasema the new covenant, agano jipya ambayo Mungu anaenda kuandika ndani ya vifua zetu. Na agano hii ni agano ambayo haiwezi vunjwa. Wewe ukiona Yesu ambaye ni agano ambaye tumepewa na Baba Mungu, ni agano ambayo haiwezi vunjika. Wewe huwezi vunjika ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu tuliahidiwa na nabii Yeremia kwamba agano ambayo inaenda kuandikwa ama agano ambayo tunapewa ni agano jipya. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, hakupenda tu dunia bali alipenda mimi na wewe, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie siku ya leo hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Bali jamii zetu zitakuwa na uzima, bali kazi yako itakuwa na uzima, bali hata biashara itakuwa na uzima. Kama biashara yako haina uzima, angalia mtoto anayezaliwa siku ya leo, je, ulimwachia wapi? Mungu atubariki sana. Tunaambiwa kwamba kwa sababu Yesu ni yule aliyetabiriwa na amezaliwa leo wa Kristo, ni siku muhimu sana. Siku ambayo hutaki kugongana na mwenzako, siku ambayo hutaki hata mtoto akukosee, siku ambayo unataka uwe katika hali ya utakatifu. Mtoto atulie ndani ya moyo wako. Tutakapoanza mwaka mpya, tuanze tukiwa na nguvu mpya, tukiwa ndani ya Kristo, tukiwa ndani yake Yesu Kristo, tukiwa na mtoto ambaye amezaliwa ndani yetu, si nje yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wake ukiwa ni wa pili, mstari wa kwanza nitafika hadi mstari wa 9, ambapo kiini yangu itakuwa Yesu nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nichague kiini hiki? Kwa sababu siku ya leo tunataka tukutane na watu ambao walikuwa wanajulikana kama majajusi. Wale watu ambao walikuwa wanatembea, wakatembea, walikuwa wanaongozwa na nyota. Biblia inaniambia kwamba walipokuwa wakiongozwa na nyota, kuna kitu ambayo walifanya mahali, nyota ikapotea. Na walipokuwa katika jaribio lake Herode, Biblia inasema ya kwamba Herode alipowaachilia wakatoka nje ya mji, tena nyota ikaonekana.
Mungu atubariki sana. Tutasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda na tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawaangulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Mungu abariki usomaji. Kuna kitu ambaye inanifurahisha na hawa mamajusi. Biblia inaniambia kwamba walitoka wakasafiri, wakatembea, wakasema twende. Hao ni watu ambao walikuwa wanakaa wanafanya research yao. Kwa sababu maandiko inasema, kwa sababu maandiko ya manabii iliandikwa, na tazama Bethlehemu atazaliwa mtawala wa Israeli. Na kwa sababu mtawala wa Israeli atazaliwa, hao walitembea wakiwa na vision na maono ya kwamba kuna kitu ambayo ilikuwa imetabiriwa, na kwa sababu ya hiyo kuna nyota ambayo inatuonyesha ishara. Wakatembea wakafuata nyota, lakini wakiwa barabarani walipotea njia, wakaingia kwenye mji. Walipofika pale kwenye mji, wakapatiana information mahali haikustahili. Wakauliza, tumeona nyota, lakini nyota hii imetupotea. Nyota hii vile imetupotea, je, mtoto huyu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwa Herode, Biblia inaniambia kwamba Herode akakuwa katika hali ya faragana. Faragana ni situation ambayo uko katika wasiwasi. Juu kwa sababu ameambiwa ya kwamba kuna mfalme anayeenda kuzaliwa, mawazo ya kinje ndani ya Herode. Herode alijua mfalme anakuja kumnyang'anya utawala wa kidunia. Herode alijua ya kwamba watu watatolewa kwao kwake na waende kwa huyu mfalme. Herode alijua ya kwamba mfalme huyu akikuja, vitu vyangu vinaenda, kusifiwa kwangu kunaenda, na vitu vilivyo vikuu vyangu vitachukuliwa. Mawazo ya Kiherode. Bwana Yesu asifiwe. Herode aliona mfalme wa duniani, lakini mamajusi kulingana na vile ambao walisoma, waliona mfalme wa kule juu mbinguni. Herode alipoona akasema hapana. Akiwa katika harakati ya faragana, akawaambia endeni na mkimpata njooni uniletee habari zake. Wakaenda, walipotoka kwenye mji, nyota ikawaka tena. Maandiko inasema walipotoa miguu zao kwenye mji, na ile nyota tena ikaangaza. Tazama, hawa watu walipoteza mwelekeo walipojihusisha katika watu ambaye ni Herode, ambaye hakukuwa na matumaini ama hakujua, ambapo hakujua ya kwamba kuna yule anayeenda kuzaliwa mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Herode akasema hapana, mkiondoka mkienda mkipata ule mtoto Nataka hata mimi kwenda kumwinamia. Losing focus. Wale mamajusi walitembea vizuri katika mwendo wao, wakawa wanaangalia nyota kweli kweli. Hawakutaka nyota ipotee ndani yao, hawakutaka nyota iwatoke. Walitembea usiku na mchana wakifuata nyota, lakini kwa sababu ya kuteleza nyota ikapotea. Kwa sababu ya kuanguka safarini kuingia kwa mji, kuingia kwa mambo ya mji, Biblia inaniambia kwamba baraka ya ile nyota ikatoweka. Lakini walipotoka wakajigundua kutoka kwenye mji, maandiko inasema tena nyota ikaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ilipoangaza wakaenda wakampata mtoto. Pia walipompata mtoto, Roho wa Mungu akashuka akawaambia, msirejee mahali mlipitia, pitieni njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea mtoto siku hii ya leo. Tunaenda kubarikiwa baraka zilizokuu. Lakini ni mimi na wewe kuilinda ile baraka. Usipotee barabarani, nyota ikupotelee. Usipotelee barabarani uanze 2026 ukiwa ndani ya giza. Ukiwa nyota yako imepotea. Unafuata nyota upate mtoto, lakini kwa sababu umeingia kwa mji ambaye Herode anakataa mambo ya mtoto, nyota inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze nyota yetu, tufuate Yesu. Usikubalie baraka zako ziende kwa sababu ya miti. Usikubalie baraka zako zitoweke kwa sababu ya mambo ya dunia. Mfuate Kristo na utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo nilikuwa nasikia naimba mahali, kwa sababu unaposoma mstari wa 17 inasema, ndipo ilipotimia mstari, wacha nianze kwa mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa. Biblia inasema ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lile lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi ya Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema ni baada tu ya Herode kuanjua ya kwamba wamemdhihaki, wamemcheza, Herode akatuma watu wake. Biblia inaniambia kwamba mtoto ambaye alikuwa miaka 2 kurudi chini akawaangamiza wote, na ndiposa ikatimia ile neno ya kwamba Raheli akaanza kuwaomboleza wale watoto, akaanza kuwalilia wale watoto, akitaka na asitake mtu kumfariji. Kwa sababu gani? Nia ya yule adui Herode hakutaka aone baraka zimefika kwa wana wa Israeli. Alitaka mtoto angamizwe kabla mtoto huyu kufikia wapi? Kufikia wana wa Israeli wakaweze kupokea baraka. Angalia jinsi adui anavyolinda baraka za Wakristo. Anasimama wewe usibarikiwe, lakini ukiwa na Mungu hakuna kenye kitakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Heri yule mtu anayemtegemea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho utaomba kwake utaweza kupokea. Wakati ambapo mamajusi walipotea, waligundua kwamba tumepotea, wakarudi kwa laini. Walijua kwamba nyota yetu imepotea. Na Paulo anatuambia, tazama na chunguza jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyochukua, na shikilia pale na usonge mbele. Mungu atubariki sana. Angalia maisha ambayo tunaenda kuishi. Tazama maisha ambayo tunaishi katika miji zetu. Je, kuna mahali tulipoteza baraka zetu ambaye ni nyota? Je, kuna mahali ambapo mambo ambayo tulikuwa tunafanya ya baraka ilitoweka pasipo si kujua? Mamajusi pia ilipotea. Wakienda kutafuta tu Yesu. Wakafika, Herode akawaconfuse. Lakini walipotoka nje ya mji, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kushika kijibarabara. Tena nyota ile ikaanza kuangaza. Kuna wakati ambapo tuko under the tunnel, wakati ambapo huoni mwangaza wowote, lakini kwa sababu ukisimama na Mungu Ukisimama uendelee kusonga mbele, hakika ya kwamba nyota pia tena itang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inasema ya kwamba inuka uangaze, maana nuru yako imekukujia. Na nuru yetu ni Kristo Yesu. Amezaliwa. Ni mtoto ambaye amezaliwa. Sisi Mariamu anafurahia na anaimba akisema amebarikiwa tumbo iliyobeba Masia. Bwana Yesu asifiwe. Na amebarikiwa roho iliyobeba Kristo Yesu. Roho iliyobeba Yesu imebarikiwa. Kwa sababu hiyo roho inayo baraka ya kuamrisha milima ikang'oka. Kwa sababu hiyo roho iliyo iko na baraka ya kuamrisha magonjwa na yakaondoka. Roho iliyo na Kristo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea atembei na wasiwasi. Unatembea ukijua kwamba umezingirwa. Maandiko yananiambia ya kwamba na nitawaagizia malaika wangu wawalinde. Msianguke wala msiteleze, kwa sababu amewashika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeshikwa mikono ako na Kristo ndani yake. Unatembea ukijua kwamba mtoto analia ndani yako. Unatembea ukijua kwamba wewe ni kiumbe kipya. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto ni mtoto wa ajabu. Hakukuwa mtoto wa kawaida. Wengi waliangamizwa, lakini Yesu akaokolewa. Na ndiposa agano na neno litimie ndani yetu, ni lazima Mungu pia tena apigane na sisi. Alimpigania Yesu na wazazi wake Mariamu. Kwa hivyo unapiganiwa katika hali ya kisiri. Unaweza funga milango na kifuli ukisema kifuli yangu ndio imenilinda. Kumbe wanaokuombea ama maombi ama malaika ambao wameagizwa ndio wanakulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi jilinda pasipo Kristo Yesu kukua ndani. Hauwezi weza peke yako, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho vita ni vingi. Unapotembea katika maono unapigana, unawaza ukipigana, kwa vyakula unapigana, kwa kuenda kufanya miradi unapigana, kwa sababu lazima vitu viwe right na ni lazima ukuwe na Kristo Yesu. Once unatembea peke yako na unang'ang'ana peke yako, wakati mwingi utapata umeshindwa. Na wengi tumeshindwa kwa sababu tuko kwa tunang'ang'ana peke yetu. Haujamweka Yesu Kristo mbele. Amezaliwa, unaanza mwaka Alhamisi ya kesho. Je, utakubali mtoto atoweke ndani yako? Utakubali the situation i confuse baraka zako? Simama wima ukijua kwamba Kristo anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mamajusi walipopotea na wakatoka, Roho wa Mungu alikuwa anawapigania. Ndiposa aliwaambia msirudie ile barabara, rudieni barabara nyingine, kwa sababu yule Herode bado yuko. Magonjwa ambayo tunakemea si ati imeenda, iko. Yale ambayo hali ambayo school fees ambayo iko mbele yetu si ati imeenda, bado iko. Shetani anayeshika baraka zetu si ati ameenda, bado wako, lakini change your tactics. Badilisha mbinu zako za uombezi. Badilisha approach yako wewe na Mungu wako. Si kila siku unaendea approach ambayo shetani amekujua. No. Ndiposa wale malaika wakamwambia, msirudie ile barabara, chukueni barabara nyingine. Wewe ni Mkristo unapitia tu huku, unagongwa unaendea huku, unapigwa unaendea huku. Badilisha barabara, Mungu anakataa huko, enda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umegongwa, umebomolewa, umetembea, umejaribu, umeshindwa. Uko na watu umetembea nao wanakuvutanga hivi, wanakusukuma. Wanakukumbatia wakisema nimekumaliza, nyuma imebaki mbele hivi. Ni wakati wa wewe kutembea kuangalia huku, achana na huku. Herode akawaambia, huyo mtoto mkimuona mumwambie akuje, nataka kumuinamia. Herode hakutaka kuinamia mtoto, alitaka kuangamiza mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hali na situation, mawazo yako hiyo. Ninakwambia leo nitafanya hiki. Kama ni mawazo ambayo hakuna Kristo ndani, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo unawaza unataka kupeleka mtoto shule ambaye ni ya kitaifa, lakini mawazo mengine nakwambia nitaweza kweli. Hiyo mawazo ambayo nakwambia itaweza kweli, huyo ni Herode. Toka huko, songa huku, peleka huko mtoto. Kuna vision ambayo Mungu anaweka ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unasema 2026 nitafanya hiki. Ukianza hivyo, anza na mawazo ya Kikristo ndani, usiende peke yako. Utakapoenda peke yako utapata vitu vitakuwa ngumu. Utafanya lakini una strain. Unang'ang'ana ndiposa upate kitu, unang'ang'ana ndiposa watoto wasome, unang'ang'ana ndiposa uone vitu vinaenda sawa, Lakini once you have Christ in you, wakati mtoto anazaliwa ndani yako, una nguvu. Kristo ndani yako ana nguvu. Akasema ya kwamba akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, chochote aombacho kwa Baba kupitia jina langu atafanya nini? Atapokea. Ni lazima ukae ndani ya Yesu na umruhusu akae ndani yako. Ndiposa tulikuwa tumeulizana Jumapili iliyopita, je, Kristo atazaliwa nje yako ama ndani yako? Yesu akasema na akizaliwa ndani yako tutajua kwa vitendo, na akizaliwa nje yako pia tena tutakuona, utaonekana kwa vitendo. Ya kwanza, imani yako itakuwa inakufa. Wakati vikwazo vinakuja, imani inaenda. Wakati ambapo kuna challenge, uko katika storm, unapata kwamba wewe unababaika sana, utajua kwamba Kristo ndiye alizaliwa, lakini udhaifu bado uko nayo. Ingia katika hali ya maombi. In Second Timothy tunaambiwa nyakati zinakuja, nyakati za hatari. Watu watajipenda wenyewe wakatae kanisa. Watu watapenda vitu ambavyo wako navyo wakatae kanisa. Watu watapenda hata ikifika kwa siasa, watu watafia mawazo itabebwa ile kwa siasa, waache kanisa. Na hiyo wakati itakapofika, wakati wa hatari, lolote linaweza tendeka kule juu mbinguni na hapa. Kwa hivyo heri yule ambaye atakuwa amemshika Kristo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati unaona maovu yanatendeka duniani, si siri, iko kwa maandiko. Ni wakati wa mwisho, ni nyakati za mwisho. Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Azaliwe ndani yako leo na umshike sana. Herode asitoke akunyang'anye mtoto. Herode asitoke akuvunje imani. Herode asitokee avunje vision ambayo uko nayo. Na Mungu anasema ya kwamba, roho imani inasema ya kwamba badilisha mbinu yako ya kukua Mkristo. Waliambiwa badilisheni barabara. Bwana Yesu asifiwe. 20 kuanzia 1990 something, 1992, 1993, Mungu amekubariki na watoto ndio. Tactics yako ni ile ile ya kuapproach maombi na Mungu wako. Inaanguka lakini ni hiyo. Na kumbe Herode amekuwa akivuruta nyuma, amekuwa akishika baraka nyuma. Ni wakati wa kumwachilia na ni wakati wa kumwacha aende, abaki. Hao mamajusi ilibidi waache story ya Herode. Herode aliwafungia, aliwapunguzia masiku ya hao kuenda, wakazungukia pale tu, wakazungukia. Ndiposa wakasema hapana. Walipotoka nje ya mji na nyota ikawaka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo katika maisha, katika jamii unapata bado hujaziachilia. Ni vitu ambavyo unatembea nayo miaka nenda miaka rudi. Ilianza na kina babu, babu mababu, babu mababu, mpaka ikawa ni kama miluka. Unatembea tu nazo, unazungukaga tu nazo tu, unatembea nazo. Lakini hizo ndio vitu ambazo zinatunyima baraka sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka zetu zimepotea, si ati sisi ni wabaya, lakini Mungu anaangalia hapa, moyo wako unafanana aje kupokea baraka. 2026 unataka kuingiaje? Unataka kuingiaga? Oh, nisaidie, kunapigia mandugu zako, nisaidie kwa watoto wapate kwa 1 2 3. Na Biblia imesema ya kwamba omba, bisha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaingiaje 2026? Bado Herode amekushika. Bado kuna kitu ambacho unahisi itakuvuruta, yenye ilikuwa ya huko itakuvuruta 2026. Maisha itakaaje? Wakati mwingine inafaa ukae peke yako kama Mkristo, ujiite mkutano. Jiassess, jiangalie, mimi ni Mkristo sampuli gani? Chukua Biblia, anza kuangalia. Kwa Biblia kuna characters wengi. Kuna kina Ahab, kuna kina Jeremiah, kuna Yesu Kristo, kuna Petro. Walitembea aje? Na mimi nikijiweka kwa hiyo nini situation, kanisani ninafanana aje? Watu wakasema nilipoona tu jeshi ikipita tu na mavazi nyeupe nikafuata. Mwingine nilipoona tu bandi po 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 nikafuata. Mwingine nilipoona wakienda gwaride nje nikafuata. Kufuata si mbaya, lakini unapoingia ukishafuata, anza kukua katika ulimwengu wa kiroho, jilishe pale ndani, hakikisha kwamba unakomaa. Wakati mzazi Paulo anatuambia Yesu ni kichwa ya kanisa, mwanaume ni kichwa wa ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unatoka peke yako ukiingia kanisani, angalia jamii yangu, kuna mwangaza.
Mimi ni Mungu anakimbia, wao toka, pepo toka, na wewe umeacha jamii nyumbani. Pepo ni tena inakutingulia, nikimbia kwa kanisa acha nikufuate nyumbani. Ndio unafika kanisa nyumbani vipapo, mtoto mgonjwa kuja na hivi, ili amenini. Wewe unafika nyumbani unashindwa nilikuwa kanisani. Unaanza kusema hata mhubiri tu alikuwa anahubiri vitu vyake, alikuwa nini? Si hivyo, ni kwa sababu Herode amekupigia huko na anakufuata nyumbani. Soma maandiko vizuri, inasema mama, baba wataandamana wakienda kanisani. Wakati mnaenda kanisani nyinyi mkishika imani moja, oh Mungu leta baraka, inashuka mpaka kwa boma. Lakini wewe tunaomba baraka na kuna mtu uliacha nyumbani. Ndiposa ni vizuri watoto watangulie kanisani, waende nyumbani, muingie kanisani. Shetani akileta vikwazo nyumbani anakuta maombi imesimama. Akitembea kanisani anakuta maombi imesimama. Ndio tunasemanga tu haleluya, haleluya, tukitembea tukiimba. Lakini wakati ambapo hatujui siri za Kikristo ndio unapata kwamba maisha ni magumu. Watoto wanaingia kanisani, watoto wanaenda shuleni, wanaenda perform. Na watoto wangu wakienda perform, ninaangalia kwanza mzazi. Wewe mzazi, ndiposa mtoto afanye vizuri, umechukua jukumu gani? Kuna ile ya kuangalia, ya kumwelekeza, na kuna ingine ni mambo ya kiroho ya kukuja kanisani aombewe, spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalinde watoto wetu kwa nguvu zake Yesu Kristo, si kwa midomo. Tuwalinde watoto wetu kwa nguvu zake Yesu Kristo na kuwaelekeza, si kwa matusi. No. Majina ambayo unamuita leo, kesho itachukua, inazaa tu matunda ukimwagilianga maji. Hiyo jina ambayo unamuita kesho, utapata hiyo jina itajijenga na tembea nayo. Kesho unaanza kusema waliroga mtoto wangu, Rose Muhando unamsahau akasema umejiroga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu ni baraka ambazo umepewa. Tunapoanza mwaka, anza kukuwa na ulimi ya kubariki na ulimi ya kulaani ishindwe. Bwana, ulimi ya kulaani watoto ishindwe.
Ishindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Iko siku moja utazeeka na utataka huyu mtoto. Anza saizi. Ukipanda mti wa avocado pale, hauwezi idharau ikiwa ndogo. Wache ikuwe kubwa, ndio utaona ulikuwa unafanya kazi nzuri. Wakati itakupea avocado na wakati utaenda pale kujikinga kivuli, utajua nilifanya kazi nzuri kwa hii miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde jamii zetu kwa njia ya Kikristo. Mwaka ambao tunaanza, tutembee tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika mbinguni hakuna luteni, hakuna sajili meja, hakuna DC, hakuna PC. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Na tutakapofika mbinguni hakuna ati mimi nilikuwa mjeshi, hakuna mimi nilikuwa mdivine, hakuna. Biblia ukisoma Ufunuo wa Yohana inasema ya kwamba waliovikwa mavazi meupe. Uhangaikie duniani tena uende uhangaikie jehanamu. Wewe kweli ni mtu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukijiuliza, ndio unakangako mkutano unajiuliza. Wakati mwingine you have to assess yourself. Walimu wenye wako hapa they can bear with me. Wakati mwingine lazima ujievaluate. Uevaluate mtoto wako. Hata Wakristo sisi akina mama lazima tu nikae tu chini niseme ndio sikatai. Hezekia akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako wewe. Hezekia akarudi akaambia Mungu, Mungu siko tayari kuenda. Akarudi kwa ukuta, Yesu kumbuka mazuri nimefanya kanisani bla bla bla. Mazuri unayofanya kanisani itakutetea. Soma Hezekia. Yale mazuri unayofanya kanisani hapa pasipo kuangalia luteni, mimi ufanye pasipo kuangalia luteni, pasipo kuangalia kanisa, nani ataniona? Hayo mazuri wakati utaenda kwa siri, kwa sababu Elisha alipoambiwa enda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nabii alipoambiwa ondoka, enda, peleka ujumbe. Biblia inasema alipofika alimwambia iko hivi na hivi na hivi, na akatoka. Hakumpatia mawaidha, tembelea hapa na hapa na hapa. Alitoka. Aanze kujihukumu yeye mwenyewe. Angeanza kutoka, oh, huyo mnani amenilaani. Mungu mbona umenitumia mtu akuja kanilaani? Ameniambia vitu zake ni nini nyingi akanigonga gonga hivi. Unajua once unasema hivyo utapata ya kwamba huyu angeweza kuweka lawama kwa nabii. Lakini nini ilifanyika? Iko hivi na hivi, Hezekia iko hivi na hivi na hivi. Tengeneza mambo ya nyumba yako wewe. Enda angalia vitu vyako, weka vizuri. Kwa sababu huko nje ni huko ndani hautoki, na akatoka.
Huyu akaangalia, bado niko na vitu yenye naweza kufurahia kidogo, niko na wajukuu, niko na watoto. Akaangalia, akaenda kwa ukuta. Mungu, kumbuka nini nimefanyanga, kumbuka hiyo kanisa, kumbuka ambayo nimekuwa nikitengeneza huko hivyo. Mungu akarudisha, we nabii, hata kama hujaenda mbali, geuka. Akageuka akamwambia, unajua kumeongezea siku 10 ni miaka 15. Saa hizi tu ukienda tu kupiga magoti uulize Mungu, Mungu ataangalia nini nyuma akubariki. Mungu ni nini ataangalia tu ndani yako hivi na aachilie baraka. Wakati mwingine ninakaanga hapo ninajiuliza, Yesu akishuka sasa ataniuliza, Luteni, ni nini umefanyia hiyo kanisa? Nitamjibu nini? Wewe Mkristo, wakati utakuwa yu mwema Yesu, yu mwema, usikie malaika ameshuka, utajitetea nini? Wewe tu ukijiangalia tu, uchukue tu kitabu yako tu kuanzia tu Januari, uanze tu kuandika maneno mazuri ambayo umekuwa ukifanya, ambayo Mungu akikuja utamwambia Mungu, nikafanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Itafika 10. Itafika 5. Itafika tu hata tu 3. Si utalala paka tena uanze kufikiria nini ile nilifanya, unaanza kutafutilia. Nilitoroka hata karatasi kwa hiyo kanisa ikuwe safi. Unapata hata hakuna. Maandiko inatuambia baraka zingine zinatoka kwa wewe mwenyewe, the good deeds. Wakati ambapo mamajusi walikuwa wanatembea, nyota yao ilipotelea kwa timbahati ya butwa. Sisi tunasemanga hivyo. Yaani hadithi, jo ni nini? Zaburi moja inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hawa mamajusi walitembea wakaenda, wakafika kwa Herode. Herode akaanza kuwazungusha. Huyo mtoto anakaaje? Huyo mtoto atazaliwa wapi? Huyo mtoto atatembeaje? Atafanana aje? Ni mama yake ni nani? Mzazi wake ni nani? Mpaka wakapoteza concentration ya nyota. Kitu ambaye inafaa, kitu ambaye uko ndani saa hii itafanya nyota yako yang'ae ama izime. Tuambizane ukweli wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko. Kitu ambaye utafanya kuanzia dakika hii itafanya 2026 ikuwe ngumu ama nyepesi. Mamajusi Biblia inatuambia, na hii kutuambia walikaa muda gani mahali pale, inatuambia walipofika Herode akawaweka kwa hadithi, akawaambia mtoto huyu anafanana aje, hata mimi ningependa kwenda kumfanya nini, kumsujudia. Lakini moyo wa Herode, unaposoma historia ya Herode, Biblia inatuambia Herode hata aliua ndugu zake ndio asichukue uongozi. Herode hata aliua mpaka jamii zake, ndipo asabaki mahali pale. Herode alipoangalia na akatazama, lakini maandiko inasema ya kwamba alipowa confuse hawa wakatoka sasa ndio wakaenda. Na walipoenda, Biblia inasema furaha yao ilikuja wakati ambapo waliona nyota mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali nyota yetu ipotee, na inaweza potea katikati ya saa hii na tarehe 1 2026 tunaingia bila mtoto, itakuwa ni mwaka mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo tutajua kwamba Yesu azaliwe ndani yetu, ndiposa siku nyingine nikasema ukitoka kanisani make sure umeenda kwako direct. Vile ulitoka tu kwako ukatoka ukavaa peke yako, hivyo tu rudi hivyo peke yako. Enda fika hapo, sema Roho Mtakatifu ni asante, ninaenda kumaliza mwaka, nimalize na wewe. Ni wangapi saizi tumeona kwa maredio, saizi tumesikiliza kwa maredio na tumeona kwenye runinga, walikuwa wanaenda tu kusherehekea tu, lakini wakapotelea barabarani. Kwani mimi ni mzuri? Kwani sisi ni wazuri? Ni kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Usikubalie baraka yako ipotee kwa kitu ambayo unaweza kuzuia. No. Mamajusi hao kuwekwa pale ati walipoteza baraka zao kwa barabara. Ni mimi na wewe tuweze kujua ya kwamba ndipo ndio tunasherehekea mtoto, lakini huyu mtoto tusipochunga tunaweza potelea barabarani kumpokea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Ufunuo wa Yohana. Shika sana ulicho nacho, anakuja na ajira yake mkononi kumlipa mtu sawasawa na kazi yake. Shika sana ulicho nacho. Unapoanza mwaka, uanze na Kristo na uikamilishe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamii yako inaanguka na unaingia kanisani.
Watoto waombe wanaitana majina makubwa makubwa, wako na makamusi ya matusi. Wanatukanana tu, kazi yako tu uko hapo. Wewe yake mtoto ni nini ameharibikia huko? Hajaharibikia huko. Moto imekosekana kwa boma. Wewe mtoto siku hizi umeanza kukua mbaya tangu aanze kutembea na mtu fulani, na wewe ulikuwa wapi? Moto yako ilizima, ndiposa akapata nguvu ya kukutana na jirani. Mimi ndio huyu mhubiri, mtoto wangu, nitakuangalia wewe kwanza. Maandiko hatusomi. Lakini once unasoma Biblia utajua ya kwamba uko katika makosa ambayo siku moja Mungu atakuuliza. Nilikupatia, nilikubariki na mtoto. Nini ilifanyika? Nilikubariki na hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebarikiwa na boma. Ni nini imefanyika? Biblia ikasema nimekupatia wewe, ukisoma Genesis, nikawaomba watu wawili, mkaenda mkaambiana na watu nini bla bla bla, mambo kama yale. Unafika kwa nyumba yako kashida kanakuja, wewe unataka kufunga. Unaenda wapi? Na Mungu alikupea hapo. Kwa sababu imani yako ni dhaifu, pepo imeingia ndani yako inakwambia ondoka. Mimi nitafunga, mimi nitafunga, nitafunga. Na unafunga unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Simama, ambia shetani hauna nguvu na uwezo. Biblia inasema mkemeeni shetani naye atawaondokea. Lakini unasema shetani riswa, shetani toka, shetani ondoka, niachane, achana na jamii yangu wewe, toka wewe. Bembeleza yeye kabisa, anaivunja. Mwambie toka, hauna nafasi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda vitu vimekuwa vigumu, hata wewe unakuwa mgumu. Vitu vinakuwa vyepesi, wewe unaangalia. Shetani anachukua nafasi, anafunga, anatembea. Unakosa kutumia maandiko kumwambia imeandikwa, tutakukemea na utaondoka. Authority ya Luke chapter 9 verse 1 ilienda wapi? Ambayo inasema na akawaita wale thenashara, akawapa nguvu na uwezo na mamlaka. Nguvu ambayo ulipatiwa wewe ya kusimama na kuomba na kuvunja vunja kazi zote za shetani ambazo zinafunga njia zako, hiyo nguvu ulipeleka wapi? Herode alichukulia barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiminini Township, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono.
Amina.
Kama unioni usinipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Herode tunampiga teke abaki nyuma. Tuone nyota yetu, baraka zetu ziko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka ambao tunaanza ni mwaka tu, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Lakini wakati ambapo mambo mengine yanajiinua ya kwamba shetani anafunga baraka zetu, tutakemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu Jumapili tukikuja hapa tunasherehekea tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeinuliwa. Tuko na baraka. Ndiposa kazi ya Luteni kuomba ikuwe rahisi, lazima ianze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wakati nitaomba tu nikijua njia imefunguka nitajua, na kama imefunga nitakwambia mama, toka hapo kwa mambo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani tunaombaje kuomba iko? Mimi ni tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku tu moto itawaka. Utasikia jeshi inaanga ndo iko nayo, wewe ndio una. Wewe ndio unatembea peke yako na mavazi. Kama Luteni hivi lako. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe Mkristo mavazi. Toka ndani ya moyo wako. Jijenge moyo. Sasa ukilala utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unarudi unaanza kunyonga nyonga watoto, nitemtengenezeni pale kitu, wewe mbona nini? Mwendeni mfanye hivi. Wewe nikiwa mimi nakukemea na kukanyaga na nakusindikiza kuzimu. Ni demon. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaambiwa okoka unakataa. Unaambiwa tembea ndani ya mwangaza wa Yesu utembei. Wewe unaokoka tu, Yesu amezaliwa, kumbe ako kando yako hapa. Yesu amezaliwa, happy Christmas, mude kikuki. Umepika nini? Na Yesu ako hapa, hata wengine wanaulizana huyu mtu atamaliza ngapi tuangalie vitu vinakuwa kwa mkono. Wache ziboe, hata ikiwezekana uache zikae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na Yesu ndani yako, hizi vitu utakula. Hizi vitu watoto watavaa. Mtoto asikupee pressure, mwambie mami, baby, utapata kesho. Lakini analilia huku unasema hata baba yako anipangi pesa nini? Unaanza kugonganisha mtoto na baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, mtoto azaliwe si hapa. Hapa. Herode akikuja anatetemeka kwa sababu ndani yako kuna roho. Ndani yako kuna Kristo.
Amen.
Tusiwe Wakristo wa kuombaomba tu, tuwe Wakristo wa kuomba. Tusiwe Wakristo wa maneno maneno, tuwe Wakristo wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunatembea tukiwa nje ya Kristo, unapata vitu vinakuwa vigumu, maisha inakuwa ngumu, mpaka hata watu wengine sitaki kutaja, lakini Muslims wanaanza kutucheka. Mnasema kama mko na Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu wenu wako wapi? Mnajua hata nyinyi mnafanya tu Yesu anarudi msalabani kila siku. Kuna mtu ni mahali fulani kule anasema, wacha nichukue hii kitu, si nitaenda tu kwa madhabahu na niambie Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Wacha nifanye hivi, wacha nimekutukana, nimekuchokoza. Acha nimchokoze, anani nini? Unajua naweza toa mavazi. Unajua naweza toa mavazi wewe mama. Unatoka amepata mavazi, ametoa mavazi, ametoa mavazi. Wameanza shu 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 shu. Mama, sio unakwanga wa kanisa. Si nitaenda kwa nyumba na niambie Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Na Wakristo ambao unatembea katika hiyo Kikristo utapatikana kama bado uko hujajiprepare. Utataka wale wanawake wapumbavu na werevu ambao walikuwa na taa zao ziko na mafuta na mwingine naye taa yake ina mafuta. Hapo tu wewe uliona kwa fulani, wewe uliona kwa fulani, wewe fulani alipitia hapa, wewe uliona nani, wewe umeona hata mume wangu, wewe umeona hata bibi yangu, hata watu wangu siku hizi nini mpaka kataka kaisha mafuta. Kuna watu wanaanza kijanuari hivyo tu. Wewe hata kashamba kangu siku za hata katoi, sijui nani anatembeleanga ndani, hakuna mwenye anatembelea ndani. Wewe ni mdhaifu kwa imani. Inaangukanga tu imani tu pole pole tu kila wakati. Ukiingia 2026 na hiyo mawazo, oh, utakujanga tu Luteri. Unajua kuomba kuna gharama. Lazima hata wewe mwenyewe ugharamikiwe ndiposa uombewe. Lazima wewe uwakubali ndiposa Yesu, ukiangalia maandiko kama unasoma vile nasema imani yako imekuponya. Yesu hakuwaponya tu kwa sababu kuponya kuko, aliangalia pete na imani. Wakati unataka kuombewa lazima imani yako ikubaliane na maombi. Hauwezi chukua kikombe unakichukulia tu unakipaka mafuta huku nje na ndani ni kichafu. Lazima hata wewe uingie msalabani uambie Yesu, nitakase nisamehe. Nitakase nisamehe. Niongoze nielekeze. Mahali nilipotea nirejeshe katika barabara yako. Ukikuja hata tu ukianza tu Baba katika jina la Yesu na barabara zinafunguka. Kwa sababu moyo wako umekubali. Lakini unapata mtu anaomba, jasho inatoka, mbavu inakataa, mbavu inakataa. Kwa sababu gani? Hujakubali wewe mwenyewe kuombewa. Umekuja tu, wacha niende nijaribu Luteni aniombee. Wacha niende nijaribu Meja aniombee. Wacha niende nijaribu Kona aniombee. Hata jenerali atoke kule Uingereza akuja kuwekea mkono na wewe mwenyewe hujakubali, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Herode ashindwe na maneno zake, uone mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tu maisha yale tumeishi, utakubali tena kuishi hivyo? Utakubali tena njia tu zikuingie zikifunga? Hapana, tokeni huko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia control your appetite. Wakati ambapo Danieli walifika kwa mfalme wakaambiwa wakule vyakula, Danieli walikataa. Wakasema tutakula sisi tu mamboga zetu na hatukuli chakula chako wewe mfalme. Alipoangalia hivyo, wakaanza kukula mamboga zao. Biblia inasema kwamba Mungu akawapatia afya njema. Najaribu kumaanisha hivi, wakati mwingine hali inaweza kuwa ngumu, lakini Yesu akikupaka mafuta, hakuna mtu mwenye atajua hali yako ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu hapendi wamama wa kulia, wazee wa kulia. Kama wewe ni mtu wa kulialia, jua uko kando na Mungu. Soma kwa nini Exodus 14:14 ukiendelea. Inasema Mungu alikasirika sana wakati Musa alilia. Alimwambia, mbona mnanililia? Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Wewe kama umekuwa ukilia hii mwaka hii, si ujaribu kunyamaza usonge mbele. Jaribu kuomba Mungu usonge mbele. Bwana Yesu unamwachilia. Unatembea na yeye, unamwachilia. Wokovu wa Jumapili, Jumapili toka huko. Okoka kila siku. Isiwe tu ni Jumapili wewe ni Mkristo, ikifika hiyo wakati mwingine uko kwa mambo, toka huko. Unafunga baraka zako wewe mwenyewe. Na huyu mtoto ambaye amezaliwa siku ya leo, tutakapofika hapa tarehe 1 Wacha tuone mabadiliko ndani yetu, tuone tumebarikiwa na tuone tumeinuliwa. Mungu atubariki sana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Sisi wana wako.
Kasi watakasa miji zao, takasa boma zao, wako na watoto watakase. Ninang'oa vikwazo ndani ya watoto wao. Kasi ninabomoa vikwazo, kasi ninabomoa vikwazo, kasi ninabomoa vikwazo, kasi ninabomoa vikwazo. Hata kwanza ninang'oa, hata kwanza ninang'oa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa. Shetani ashindwe.
Tunamtoa ndani ya boma zetu. Wewe pepo ambaye unatawala miji zetu, unayefunga baraka zetu ndani ya boma, unayesimama ndani ya kazi zetu, siku ya leo tunakung'oa, siku ya leo tunakubomoa, siku ya leo tunabomoa, pepo akaweze kushindwa. Katubariki wewe ni Mungu. Asante ni kwa ajili ya jamii hii wamekuja kwenye kiti cha rehema, tembea ndani yao Masihi, watakase wewe ni Mungu, vikwazo ukaweze kuondoa, majaribu ukaweze kuondoa. Asante maana unaenda kutenda kanisa kwa ujumla. Mfalme wa ajabu ninaiombea, ukaizingira na damu ya Bwana Yesu Kristo. Kwa pendo la Yesu ninaomba kisha kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tutakapokuwa tukienda nyumbani, linda imani yako, tufike nyumbani na baraka, tuendeleshe sherehe zetu manyumbani, itakuwa ni baraka. So mimi nataka kuombea hizi bahasha na manemane ambazo ziko mahali hapa na mtaweza kubarikiwa. Kwa hivyo tuombe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa somo hilo na kwa maandiko hayo. Maandiko inasema ya kwamba Jehova Jireh walipokuja kuona mtoto kusherehekea siku ya leo, tazama waliweza kukuabudu kupitia sadaka zao na manemane mfalme. Asante wapendwa, mfalme wameweza kutoa Baba, wakaweze kubarikiwa na baraka hizo kuu zikaweze kufika katika boma zao. Baba Mtakatifu, utazidi kukumbuka jamii zao, utazidi kukumbuka biashara zao, utazidi kukumbuka kazi zao, watoto wao wanaosoma mfalme, na hata wanaotarajia kupokea makazi. Mungu kazidi kusimama pamoja na wao. Kuna huenda wale ambao ni wadhaifu siku hii ya leo wakapokea uponyaji. Asante maana unaenda kuwaponya. Asante maana Mungu wangu Jehova Jireh unaenda kunena ndani yao. Kwa pendo la Yesu ninaomba kisha kuamini. Amen. Mungu atubariki sana. Amen. Asante.
Na sasa tunaelekea katika kipindi cha matangazo, na naona na sisi kupokea zawadi. Kuna wale watu wanataka kubariki wengine katika kipindi hiki cha Krismasi. Ukiwa na kitu vizuri unaweza leta kuitia huku mbele, mtu akuja achukue, itakuwa vizuri. Na niko hapa na moja zawadi moja ya Krismasi inatoka kwa Kota Meja inaenda kwa Mama Ritaya Mary Wange. Kuna ingine inatoka kwa Mama Rasoa Ngesa inaenda kwa Madam kwa CS Elizabeth Khaemba.
Kuna ingine inatoka kwa Mama Rasoa Nyongesa inaenda kwa Mama Rose wa Mtu. Kuna ingine inatoka kwa Mama Rasoa Nyongesa inaenda kwa mzee Quartermaster Sakayo Mtoto. Kuja. Kuna ingine inatoka kwa Mama Rasoa Nyongesa inaenda kwa Assistant Court Major Joseph Skuki. Kuna ingine inatoka kwa Mama Rasoa Nyongesa inaenda kwa mama anaitwa Queen Rose. Queen Rose alikuja? Hajafika. Asante. Au hii sipei mtu. Mnawaambia tu iko barua yako huku haikuja achukue. Sitakuwa sawa. Asante. Kuna mwingine ambaye ako na zawadi ingine nataka kuendea mwingine?
Salimia retire Major Mary Wanjiru.
Major Retire, Major Mary Wanjiru hapo wapi? Asante, asante, asante. Asante. Karibuni matangazo CS.
Christmas. Niko karibu kusema Happy New Year. Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru sana kwa ibada ambayo tumeweza kuwa nayo siku hii ya leo. Tunapoondoka tukienda nyumbani, tuzidi kuomba, tuzidi kujiombea, itakuwa ni baraka sana. So Mungu atubariki sana, Mungu atuangazie neema na baraka, itakuwa ni mzuri. Kwa hivyo tunapotarajia tuone kanisa yetu inaendelea kujengwa, tuiombee pia ijengeke. Mwezi wa nne ikifika tukuwe tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waanze saa hii. Siku ile tutakuwa tukienda mbio kule nje, Mungu akitubariki na vyombo mbili ama tatu, at least tutakuwa pia tena tunaeneza injili kule, tunapeleka huko crusade huku, tunapeleka huku, na inakuwa ni baraka. So mimi naanza kuandaa tu team ya praise and worship, tujikakamue. Tujikakamue, mtakuanga na nafasi hivyo. Pia tena vijana youth, pia tena mjikakamue, kwa sababu tukienda vitu kama vya kina crusade, pia tena presentation lazima ikue. So tujenge kanisa yetu kwenye mwamba, isimame kweli kweli. Tutakuwa tunaenda next year kuanzia nini, Jumapili ya kwanza, the birth of the church. Kanisa ilizaliwa wapi? Watu mara ya kwanza walianza kuitwa watu wa Kristo. Watu mara ya kwanza walijulia watu wa Kristo. Kuna watu tutakapojua Ukristo ilitokea wapi na kanisa ilijengewa kwa msingi gani, wewe mwenyewe itakusaidia sana kukua katika ulimwengu wa kiroho.
Welcome to Kaka Fred Media, a voice of story. Kindly watch, subscribe, like, comment and share.
CAF Media, a voice of story. Wasiliana nasi kwenye YouTube, Facebook, TikTok, Instagram na Twitter ndani ya chaneli ya CAF Media.